Yep, LAMINATION ni moja kati ya tamthilia ambazo zimekuja kutuletea mabadiliko makubwa sana hapa Bongo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia kwenye episodi hii hapa ni tukio kubwa zaidi la ugomvi unaokwenda kutengenezwa kati ya Sahil Maili pamoja na Sakipombogo. Lakini ulishawahi kujiuliza kwamba Sakipombogo bado atahitaji muda mwingi kuweza kupambana na Sahil Maili kwa sababu nyuma ya Sahil Maili yupo mzee kama Ramadhani, kama mzee ambaye hahitaji kutumia nguvu kubwa kumpiga adui yake pindi anapokuwa umbali mrefu, yani ni mtama mmoja tu adui yake hata kama yuko mita 200 anaanguka chini. Sasa hicho sio kilichotuleta kwa siku ya leo, ndugu wale wapenzi mnaoifuatilia tamthilia ya LAMINATION. E bwana, ipo siri nzito ambayo nimeigundua kupitia episode hii hapa, na nafikiri kwamba siri hii hapa wengi bado hamjapata kuitambua. Sasa ni siri gani hiyo? Nitakwambia hapo mbele kidogo. Kwa wakati huu bonyeza neno subscribe, like video hii, lakini nikuombe usisahau kushare video hii. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekuambia nitakwambia kwamba hii ni siri nzito ni kwamba hivi ulishawahi kujiuliza kwamba Sahil Maili ukichaa wake unatokana na nguvu zake? Nafikiri kwamba wengi mlikuwa hamjawahi kujiuliza hivyo, lakini pia mbali na ukichaa wake kutokana ama kuhusiana na nguvu alizonazo, kwa mujibu wa taarifa ya Mr. Kipombogo alimng'ata shingoni, lakini papo hapo shingo yake ama ile sehemu ambayo iling'atwa ikapata kujiunga moja kwa moja. Hiki ni kitu ambacho kimetuachia maswali mengi, lakini nikwambie tu majibu yake nitakupa hapa hapa kwa sababu niko nayo. Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba hata hii hali alionayo Sahil kuonekana kwamba ni kichaa, lakini wakati mwingine anaonekana kama ana akili nzuri. Mr. Kama Ramadhani Kama anatambua kuhusiana na hiki kitu, lakini pia yeye pia ni muhusika na anajua kabisa kwamba yeye ndo msababishaji wa hali alionayo Sahil Maili, yani nguvu alizonazo Sahil Maili zinatokana na Kama Ramadhani Kama. Sasa kama hizo nguvu alizonazo Sahil Maili zinatokana na Ramadhani Kama, basi utambue kabisa kwamba hata huu kichaa mahali ambayo Sahil Maili yuko nayo kwa sasa pia inahusiana na mzee Kama Ramadhani Kama. Sasa ni kipi ambacho alimfanyia Sahil Maili? Nitakwenda kukujuza hapo. Kwanza kabisa unataka ufahamu kwamba kwa sasa tunakwenda kupata vita kati ya Sahil Maili pamoja na Kipombogo, kwa sababu Kipombogo amepata kugundua kabisa kwamba kuna binadamu mwingine ambaye ana nguvu ambazo zinarandana na za kwake. Hivyo basi kupitia Sahil Maili atakwenda kujua nini chanzo cha nguvu zake, lakini pia atakwenda kujua ni kwa namna gani anaweza akatibiwa tatizo lake. Lakini mimi ninajua kabisa kwamba lile tatizo alilonalo Sakipombogo sio tatizo kubwa zaidi kutibika, na wala halihitaji kutibika kwa sababu sio tatizo ambalo linaweza likamletea madhara Sakipombogo, ila ni vile tu Sakipombogo hajakubaliana na hali alionayo. Siku ambayo Sakipombogo atakubaliana na hali yake ya kwamba yeye sio kiumbe wa kawaida, yani kiufupi ni kwamba yeye ni monster ama vampire, ni mtu ambaye anatakiwa kuishi kupitia damu, nafikiri kwamba hatapata kuhangaika hata siku moja. Hilo ndo solution ambalo nafikiri kwamba itakuwa ni sahihi kwa Sakipombogo kuweza kulifanya, mbali na kuachana kumfuatilia kabisa Sahil Maili ili kujua ana shida gani kwenye mwili wake, ni kipi ambacho kinaendelea kwenye mwili wake. Nafikiri majibu tayari alishayapata kwa sababu alimng'ata shingoni na moja kwa moja akaona kidonda kinajirudia kama jinsi kilivyokuwa awali, yani hali ya ule mwili ama hali ya sehemu aliyong'atwa Sahil Maili iliweza kujifunga moja kwa moja. Sasa ni majibu tosha kabisa kwa Sakipombogo. Sasa I don't know ni kwa nini bado anahitaji kupeleleza ama kuchunguza kwamba Sahil ni kiumbe cha namna gani. Nafikiri kwamba majibu ninayo ya kwa nini Sakipombogo anataka kupeleleza zaidi. Kitu ambacho anajiuliza, kwanza hana uhakika kwamba Sahil Maili nguvu zake mwenyewe ama uwezo wake mwenyewe ulisababisha kidonda kiweze kujifunga. Anachoamini ni kwamba huenda maugonjwa yake yaliweza kuleta lile tukio lililoweza kutokea kwa Sahil Maili. Yani kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ana miujiza, anaamini kwamba kwenye hii dunia yuko peke yake. Sasa asijue kwamba kuna viumbe wengine pia waliweza kutengenezwa mbali na yeye. Sasa kitu ambacho nafikiri kitatakiwa kutokea episode inayofuata, yani episode ya 13, nafikiri kwamba kitakwenda kukuacha mdomo wazi, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa tamthilia ya LAMINATION. Sasa ni kitu gani hicho? Ni vipi ambavyo unafikiri vinakwenda kutokea episode ya 13? Unaweza ukatuambia? Je, unaweza ukatabiri ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episode ya 13? Na pia unafikiri kwamba tutapata majibu ya maswali ambayo Sakipombogo amekuwa akijiuliza siku nyingi sana kwamba Sahil Maili ni kiumbe wa namna gani? Sahil Maili ni nani hasa? Kwa nini damu yake inaonekana kuwa na vitu ambavyo sio vya kawaida, yani ina uchachu uchachu fulani hivi ambao unakatakata maumbo, kitu kama hiki hapa. Baada ya kunyonya Sakipombogo damu ya Sahili Maili aliweza kupata hisia kama hiyo hapo, na ni kitu ambacho kimemfanya muagize dada yake mchawi kwa ajili ya kuchunguza. Sasa imekuwa ni bahati mbaya amekutana na Kama Ramadhani Kama. Sasa sijajua ni kwa nini Kama Ramadhani Kama alijua kabisa kwamba nia ya dada yake na Sakipombogo sio nzuri kwa upande wa Sahili, lakini bado alikubali kumwachilia aweze kukimbia. Sasa kitu kama hiki hapa unatakiwa kujua sio kitu cha kawaida. Sasa ni kwa nini ninasema hivyo? Kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba Sakipombogo no Kama Ramadhani Kama hataki kabisa Sahili Maili ajue asili yake, ama hataki kabisa Sahili Maili ajue kwamba mwili wake una vitu ambavyo ni zaidi ya asidi, yani una chembe chembe ndogo ambazo zilitengenezwa kikemikali, hatimaye akawa na uwezo wa kurecover faster pindi anapopata majeraha, lakini akawa na uwezo wa kujiunga pindi tu anapopata cutting au mkato fulani hivi unaosababishwa na kisu au kitu chochote kile. Lakini pia nafikiri kwamba hiki kitu Sahili Maili akijui, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya niamini kwamba hata mzee Kama Ramadhani Kama hataki Sahili Maili ajue kuhusiana na kipawa alichonacho, na nafikiri kwamba sio kwamba Sahili Maili alizaliwa na hizi nguvu, bali ni kama jinsi ilivyo kwa Sakipombogo. Yani hawa watu wote waliweza kuwekewa vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye miili yao, na tukumbuke tu kwamba mzee Kama Ramadhani Kama ana ushirikiano na mzee Mavumba, yani Mr. Mavumba, kwa sababu tuliweza kushuhudia jinsi walivyoweza kushirikiana kufeki vifo vya Sahili pamoja na Belinda. Kitu kama hicho hapo kilinifanya niamini kabisa kwamba something is wrong, kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Sakipombogo no mzee Kama Ramadhani Kama pamoja na mzee Mavumba. Ni kitu ambacho nafikiri kwamba kiliweza kutokea kwa Sakipombogo, hata kwa Sahili Maili kiliweza kutokea hivyo hivyo. Na kwa Sahili Maili inaonekana kwamba majaribio yalifanikiwa, yani experiment ambazo Mavumba alizifanya kwenye mwili wa Sahili Maili alifanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yeye tatizo lake alilonalo ni ukichaa tu, yani upungufu wa akili kidogo, na naona kabisa kwamba hii ndo side effect ama ndo madhara yaliyopatikana kwa Sahili Maili baada ya kuwekewa zile kemikali na kuwa na uwezo wa ajabu asioutambua. Lakini kwa Sakipombogo imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu yeye madhara yake yamekuwa ni makubwa zaidi, anahisi maumivu, lakini pia ni mtu ambaye anahisi njaa, yani anakuwa na hamu ya kupata damu wakati wowote. Lakini kwa Sahili Maili ni tofauti. So nafikiri kwamba haya ni majibu ambayo ni tosha kabisa na utakuwa umeelewa ni kipi ambacho kinaendelea kwa Sahili Maili, lakini pia ni kipi ambacho kinaendelea kwa Sakipombogo. Sasa kitu cha msingi zaidi ambacho nafikiri kwamba kinatakiwa kitendeke episode zinazofuata, watuonyeshe ni kwa namna gani Sahili Maili ataanza kujua namna ya kutumia nguvu zake, ni kwa namna gani Sahili Maili ana maajabu. Sasa nafikiri kitu kama hicho hapo kitakuwa ni bora, na nafikiri pia wengi mtakuwa mnatamani kitu kama hiki hapa kiweze kutokea, lakini tuambie kupitia comment section ni kipi ambacho unashauri, lakini ni kipi ambacho umekipenda zaidi kupitia tamthilia hii hapa, hususan episode safi hii hapa. Ni kipi ambacho unafikiri kwamba kimekufanya uweze kufurahia, uweze kuwa na siku nzuri, uweze kuenjoy wakati wa kuitazama? Je, ni Mlinzi au Salum pamoja na MK ambao wamefanya mambo makubwa